Waache siasa. Yaani mpira Tanzania unakuwa na siasa sana.
Ile kauli
Wallace Karia alizungumza kwanza, kisheria uweze kumfunga mtu ambaye hajafanya makosa ya tufanye ya kinchi kama wizi, kufanya nini kufanya nini. Sheria za mpira ziko, sheria 17 kwenye sheria za mpira, na ndo siasa wanatengeneza siasa, na haya mambo wanaotengeneza sasa, nimeona hata makomando wasema na Yanga mpigwa faini.
kwa nini
Haya wameyatengeneza wao. TFF wasimamii mpira kihalali. Simba sio mara moja wala mara mbili kufanyiwa vitu vya ovyo na hao makomando. Mpaka Simba wamepaniki juzi yani mpaka wamekuja kufanya vitendo na wao vile wameshindwa. Timu yetu na ndo ilizuiliwa uwanjani isifanye mazoezi kuelekea mechi ya dabi. Ikaja bodi ya ligi TFF, bodi ya ligi TFF, hakuna chochote kilichoamuliwa. Waliozuia timu yetu isiende kufanya mazoezi ni wao, nyuma mwiko, na hiyo ilikuwa hadharani na watu wao wameonekana. Upuuzi mtupu. Wamezuia basi la timu ambayo linacheza mechi, uongo. Kuna mtu kachukuliwa hatua? Hakuna. Tumemaliza hivyo. Wameenda Chamazi, chumba chao baina ya wao na timu fulani wanacheza mechi, chumba chao wameondoka, zimekutwa bomba za sindano. Kuna hatua imechukuliwa? Wamemaliza hivyo, wameenda kuhamia KMC Complex. Vitu walivyokuwa wanafanya mpaka KMC wamefunga kamera na kulalamika. Tumemaliza hilo, wametuambia wanaenda Guantanamo ambako hatoki mtu. Kwenye chumba cha timu pinzani wanaocheza nao na wao wakiwa na ndo wenyeji, nyuma ya ukuta wa kile chumba yametobolewa matundu ya kupitisha bomba. Bomba za nini? Kuna taarifa yoyote kuhusu zile bomba yale matundu yalotobolewa yalikuwa yanahusiana na nini? Kamati ya masaa 72 imekaa imehukumu, inataka pesa wakamalizie nyumba zao.
Lakini ushahidi huu hamna wala hakuna ushahidi ulioonyesha kwamba ni wao wamehusika moja kwa moja.
Ushahidi afanye Simba? Kwani uwanja hauna watu? Uwanja hauna ulinzi? Uwanja ule matobo yalitobolewa kwenye chumba vyetu. Simba tu. Mwenyeji wa ule uwanja ni nani? So wao ndio wametupeleka Guantanamo. Wao wanahusika. Kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Kama ndani kwako zimekutwa bomba za sindano, utashindwa kutoboa tundu ili watu wakafanya vitu ndani? Ndio maana mechi tukicheza na wao wachezaji wetu dakika 30 wamechoka. Wanasema wao kocha wa viungo wetu mbovu, wao kocha wao mzuri. Kumbe ndio ujanja wao. Sasa kwa mfano juzi katika akili ya kawaida, dakika 90 wachezaji waliochoka timu gani? Simba wachezaji wao hawajachoka. Wao wachezaji wao ndio wamechoka, wanaomba kutoka. Dickson Job anatembea na tumbo, anaomba kuchoka, anaomba kutoka. Wachezaji wangapi pale hoi wanatoka pale? Wachezaji wetu wamecheza. Kwa hiyo hata mechi zingine wanalazimisha tuingie wanapotaka wao, kwa sababu ya ili TFF wapate hela wakamalize nyumba zao. Kwa sababu hii inaonekana hizi faini zimetengenezwa kwa mazingira ya binafsi. Hii kamati ya masaa 72 watu hawajagonga nyumba bati, labda atakanunue magari mengine, kwa sababu adhabu walizokuja kuzitoa, adhabu zingine haziendani kabisa. Unaenda kutupa adhabu sisi timu haikuingia vyumbani, au kuuliza kwa nini sisi hatukuingia vyumbani, au kuona tatizo. Tungeingia vyumbani, wachezaji wetu wangeenda kunyonya kitu sumu labda ambayo waliowekewa kwenye vile vyumba. Je, wachezaji wetu wewe thamani wachezaji wetu afya wachezaji wetu wewe kamati ya masaa 72 wachezaji wetu wewe ungewatibu, ungewatibia? Wangezuilika wachezaji wetu wewe ungewatibia? Kuna wachezaji wa gharama tumewasajili kwenye timu yetu. Leo waingie kwenye vyumba waende kunyonya madawa ambayo walitaka kuwekewa, sababu zile bomba watu wameenda kuweka madawa. Waache utoto, waache ujinga. Kuna vitu vingine havifai, hata kuvisema havifai. Kwa nini vyumba vyao havikutobolewa? Vitobolewe vya kwetu. Afu anaandika mabango, tumwafunga mara 6. Hawaoni aibu? Hawajisikii haya? Hawaoni kama wanatembea watupu? Wametufunga mara 6 kwa staili gani? Kamati ya masaa 72 Wallace Karia, futa hii kamati, haina kazi inayofanya. Kamati ya ovyo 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 ovyo, kwa sababu wanaofanya makosa hawaadhibiwi. Nimeshangaa sana kuona Ibrahim Bacca katika makosa yale hayumo.
Wanalinda. Dickson Job kaumia miezi miwili. Ibrahim Bacca naye akija kufungiwa kuna kitu kitapungua. Wanailinda timu ya familia. Hatutaki kulindana. Tufuate sheria 17 za mpira. Tucheze mpira. Watu wachukue ubingwa katika wakiwa wametengeneza timu yao ikiwa bora. Watu wachukue ubingwa kihalali, sio kuwatengenezea makando kando. Hatutaki hivyo vitu. Kuna vitu vinatokea vya ovyo. Tunaona mechi zao dhidi ya Singida Black Star za ovyo. Kuna action yote imechukuliwa. Wanapanga kabisa kwamba hapa tufanye 1 2 3 mechi wao na Singida. Msimu jana Singida zaja kikosi cha kwanza karibia 8 wamekaa nje. Juzi wamecheza tumeona. Mmeona nyi wote mashahidi. Tunacheza na Simba Singida Black Star tarehe 11, uone watakapopigana uwanjani. Uone watakavyong'ata meno uwanjani. Uone watakaovaa suruali zilizowabana uwanjani. Uone watakavyolia machozi uwanjani. Hiyo sio ligi. Tucheze mpira kama ulivyotengenezwa mpira wa sheria 17. Tuache kubebana bebana. Sifa za nyumbani ni sifa za kitoto. Ndio maana hata kwenye mashindano makubwa wana miaka zaidi ya 100 wanashangilia kuwa nafasi ya 10 kwenye topu za vilabu bora Afrika. Ni uzilo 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 kabisa. Kubwa zima umezaliwa 35 unafurahia nafasi ya 10. Kubwa zima umezaliwa 35 unafurahia, unasema wewe lengo lako kufika makundi. Huo ni utoto. Huo ni utoto, huo ni utoto. Kwa sababu wanajua wanachokifanya, wanapanga mipango. Na ndio maana hata akifika nafasi ya 10 wakiwa si vipi wao wanaona raha. Kubwa zima limezaliwa 35 zinaishia, linaenda kuishia makundi mwaka wa pili na pointi 8. Hawaoni aibu. Piramidi ya seme nini? Waache utoto. Watengeneze mpira wa Tanzania. Watu wameweka hela kwenye mpira wa Tanzania. Waache huo utoto. Mzee Karia, vunja kamati ya masaa 72. Hakina, haina kitu, inakudhalilisha kabisa. Haifai, haifai kabisa.
Shabani, unafikiri mpira wa Tanzania unalia na marefa ama uongozi wenyewe wa TFF?
Kuna watu wako kwenye shirikisho kwa maslahi na wako kimapenzi. Ndio wao wanaoharibu mpaka wao hao waamuzi. Mwamuzi anaambiwa wewe achia tu. Kwani kila mechi unachezesha bei gani? Ligi inachezwa mwaka mmoja, miezi 12. Tutakupa gharama zote za kufungiwa miezi 6 utaishi. Kila mechi unakula bonus 300,000. Tufanye kwa msimu mzima umechezesha mechi 10 au mechi 15. Bei gani? Fungiwa miezi 6, kataa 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 matokeo yanayopatikana uwanjani. Ndio watu wanavyoishi. Kama mwamuzi umesomea, kama mwamuzi unajua sheria 17, huwezi kufanya ule upuuzi aliofanya yule Kasimu Mpanga. Huwezi kufanya ule upuuzi. Leo goli limeenda kukubalika, Kasimu Mpanga funga miezi 6. Kashaingiziwa miezi 6. Hasara sio kwa Simba. Hasara sio kwa mwekezaji aliyoweka hela. Waache hivyo vitu.
Hasara nyingine imeenda upande wa Young Africans kwa Prince Dube, na wanasema hakuwa offside.
Inawezekana angefunga au angekosa. Simba wamefunga. Ila kuna mchezaji anabaki yeye na goli na anapiga nje. Ya Dube huwezi kuihukumu moja kwa moja kama ingekuwa goli, angekosa. Magoli mangapi anakosa na goli? Na kwenye goli hamna mtu. Simba ni goli clear limeingia kwenye nyavu, limetikisa nyavu. Dube alipiga ule mpira, alifunga goli. Huwezi kuhesabia goli. Inawezekana angeenda angemwona ile Kasari ilivyokuwa bonge la mwamba, angepiga nje au ile kipa angecheza.
Na alibaki na yeye.
Simba goli limeingia golini. Kuna watu wanakosa goli kwenye miguu 6. Dube alipiga miguu 6. Kasimu Mpanga hastahiki wala hastahili kuwa mwamuzi wa ligi ya Tanzania bara. Labda akachezeshe mandondo huko vichochoroni. Hafai kabisa. Sio wa kumfungia, ni wa kumfuta. Wa kumfuta na kumuondoa moja kwa moja. Akasurvive maisha sehemu nyingine, sio kwenye mpira. Ni mtu ambaye anadumaza mpira wa Tanzania.
Kwa kumalizia sasa, mna mchezo leo dhidi ya B19 kombe la CRB Federation. Pengine kuelekea mchezo huo watamani Simba wakijituma zaidi kupata matokeo.
Tuna mechi dhidi ya BB 19 na mechi zote kwetu ni fainali. Hatuna timu ambayo tunaidharau. Mashindano tulobaki nayo ndio hayo na ligi kuu. Kwa ni mashindano ya klabu bingwa wametuondoa, kwa hiyo akili yetu na target ni mechi ya leo, lakini then tuna mechi tatu. Tuna mechi Singida, Tuna mechi Arusha, tuna mechi Mwanza, na hizo nazo tumeshajiandaa na hizo. Then tukimaliza hii mechi ya B19 tutaanza safari ya kuelekea Singida, kuelekea Arusha na kuelekea Mwanza kuhakikisha tunapambana na kutetea kama mashabiki, mchezaji wa 12 na mimi kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa na support kile ambacho kinachofanyika, na tuko tayari kupambana kuhakikisha kila mechi tunapata matokeo.
Nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru sana.